Madamigha oye! Vakuku oye! Vabibi oye! Vayuno oye! Ninayo furaha kubwa sana leo kuja kuongea hapa, ni nyumbani. Kwa hiyo nashindwa nianzie wapi. Nikiwa naomba kura, nikiwa naomba imani yenu, ninaomba ridhaa yenu, mnipe fursa, mnitume niwe mwakilishi wenu kwa nafasi ya ubunge. Nikamwombea na ndugu yangu Mheshimiwa Isa kura, nikawaomba na kura za Mheshimiwa Rais. Sasa leo nichukue fursa hii ndugu zangu kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa wana Madamigha. Zile kura zilikuwa ni za uheshimisho, yani mlinipa heshima kubwa, na mnafahamu uchaguzi ule ulivyokuwa mgumu. Nago giko bana mantu angejanga ingentiwa ngantuni, lakini mkasema hapana, tunakwenda na kijana wetu. Ningoha nyamaje fiye. Asanteni sana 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 kwa kura zile zote mlizo. Na mimi nilisema soko kuno wakuku tinji haraka haraka kanifange. Nilikuwa natafakari namna ya kuja Madamigha wakuku. Mwaka ule, mwaka jana, nimepita jimbo zima kwa mikutano ya kushukuru. Sikuja Madamigha. Sio kwamba niliwadharau, la hasha. Nilikuwa nimewaweka moyoni na tafakari ninakujaje. Sasa leo ndio nimeanza ziara ya mwaka wetu wa pili tukiwa kazini. Nikasema lazima nianzie nyumbani. Nikiwa sasa na maneno ya kuongea. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani, na kwa heshima ya kipekee niwashukuru sana wana Madamigha kwa viongozi wenu mlionao wa kata na hata wa kijiji. Tunashirikiana nao vizuri sana. Tunafanya kazi bega kwa bega na Mheshimiwa Diwani pamoja na waviti maalum. Tunafanya kazi bega kwa bega na viongozi wa chama kata, mwenyekiti pamoja na viongozi wenzake wa ngazi ya kata. Tunafanya kazi bega kwa bega na serikali ya kata. Tunafanya kazi bega kwa bega na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji kuhakikisha tunaleta maendeleo na tunaleta mabadiliko kwenye jimbo letu na kwenye kijiji chetu cha Madamigha. Amezungumza vizuri sana mheshimiwa diwani. Ndugu zangu, nyie ni mashahidi kwa sababu ni wana Madamigha na ni wana Ilongero. Ilongero tulionayo leo sio ile tuliokuwa nayo miaka mitatu minne iliyopita. Leo hii tunasema Ilongero ndio makao makuu ya wilaya, jengo la halmashauri liko tayari. Tena kesho ilikuwa aje waziri mkuu kuliwekea jiwe la msingi. Sio mwanga sasa no. Ameahirisha ile safari, lakini jengo lipo, ghorofa nyingi zile zinaendelea. Timu kunaweza iendelee na. Kuna mtu hajui kinachoendelea pale. Kuna mwenye ng'ombe naye alikuwa tunaendelea hapo. Kuna.
Nyang'ombe na nanya vya makine kuna nyang'ombe soko bakuku. Anyankazi ndio. Bahi na ha vyako kwa nyang'ombe. Nuno ninongilo anago tumio aine ntikune wa. Bandi waona. Ndugu zangu, tumesimama imara, na ukiona vitu vinaelea ujue kuna watu wanapambana. Ukiona mambo yanafanyika yanakwenda, usifikiri yanakuja kwa bahati mbaya. Hayo mnayoona yanafanyika, sisi tumepambana na mengi, tunachukiwa. Kuna wengine homo vyata sumu kuyoyo. Seno bwana, tuko tayari kufa kwa ajili ya maendeleo ya Ilongero. Kwani tunioli nini umweu nini mantu unarenda mantu antu awonge wayanja mantu ajipa nini umwe nina shida nini nende eh? Kwa ajili ya maendeleo ya watu wangu, kwa ajili ya maendeleo ya wana Singida Kaskazini, kwa ajili ya kuondoa mateso kwa wana Singida Kaskazini, mimi niko tayari kwa lolote litakalokuwa liwe, lakini nataka nione mabadiliko, nataka nione maendeleo kwa wana Ilongero, kwa wana Madamila na kwa wana Singida Kaskazini. Mnaiona leo hospitali ya wilaya pale, mnaiona leo hospitali ya wilaya pale, ndugu zangu, haijaja hivi hivi, haijaota tu kama uyoga. Kuna kazi imefanyika, na wala isingekuwa pale leo ile hospitali, na nyinyi mnajua. Ninawaomba ndugu zangu wana Madamila, sisi tujipongeze na tumshukuru Mungu, tuishukuru na kuiunga mkono serikali yetu iliyoko madarakani kwa kutusikia sisi. Tunaenda kuwaambia changamoto na matatizo ya wana Ilongero na wana Madamila, kwa sababu tumewaambia kwamba ile hospitali inatakiwa ikae pale na wametusikia. Tungwelele mantu majere ndiwe baba. Ati ni wando kingonya erijengi yoyibonya hodekini sale levo bwana chukunulwe. Ere ndiwe mantu geyombaga. Nyumba sino yenga risabu yoga kaso kabona. Ilongero menya higaga. Ni wanyi Ilongero no wina sifa nirunge niko bahani mimi nawaambia kule. Mimi natoka Ilongero. Kwanza sasa hivi nataka Ilongero hiyo wilaya kamili. Mkuu wa wilaya aje hapa. Tunavyoona lile jengo na lile la mkurugenzi. Sasa nataka la mkuu wa wilaya. Ni muremu yetu ile. Tungwengo bahani anataka na mkuu wa wilaya. Unajua tunaenda moja moja moja. Leo ingia Mungu lumo donya. Ba mguu mmoja hamna bwana taanguka na mwingine ili nisimame vizuri. Sasa nataka mkuu wa wilaya aje hapa. Ngoriga kisoka ango mjini angafe hivi mkuu wa wilaya modo hokendo sijui Mtama sijui Unyanga sijui wapi. Aje kumbuka ni mudeda. Apo mkwena na ni mukoli ni Ilongero. Madero. Ninataka mkuu wa wilaya aje hapa. OCP mkuu wa polisi aje hapa, kituo cha polisi cha Ilongero kiwe cha wilaya kikubwa, kijengwe kikubwa. Ninataka wote wale wasio wanaita kamati ya usalama ya wilaya, ofisi zao ziwe hapa, magereza, sijui watu wa usalama wa taifa, sijui watu wa uhamiaji, sijui watu wa nini nini, wote waje Ilongero. Kwani tuoni? Haya ndio ninayoyaona, hiyo ndio Ilongero ninayoiona mimi kwenye kichwa changu. Kikubwa ninachowaomba kwenu ndugu zangu, tuombeane uzima, tupeane ushirikiano. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari na husuda. Kuna tumema no waguhenga au wagusida. Uongo mamangu. Ni waguhenga wagusida wina mukosea mweso tune wagona o wina vina vina oli ndio. Mweso wasida. Ongo mula ya nilwe anya ng'ombe na ya mandu. Mantu niweleke nkombe abantu kurende mantu. Niweleke nkombe kurende mantu.
Sasa sio kila siku niwenda Ilongero leo vitoka vihendio. Nataka vitu vingi vikubwa vikubwa vije Ilongero. Antusavyo twavyo omote tokove vije Ilongero ngari kwenda mjini. Ugula mandu. Vikoja Ilongero hapa. Mimi ninawaomba mniunge mkono. Ninawaomba tuiunge mkono serikali yetu ya Rais Samia iliyoko madarakani. Ninaamini mpaka ije ifike 25. Alilonge urenda kabila ngwa makuta wa. Igurenda kajefa wa kabisa. Onge igurenda kama jefa. Tushirikiane. Tuwaunge mkono viongozi wetu wa kijiji, wa kata, wa wilaya na wa taifa. Tumuunge mkono Rais Samia ili ninendo kura, ninendo mwahe mukikogwe huu. Ati ina makora kwa ino ya njoja. Ninendo mubabaya ante anaye. Samufanga. Lakini pia ninawaomba sasa hivi tunaposema Ilongero ni makao makuu ya wilaya, goheni menyaya. Ilo runge kono gorie mionda, gonge kono. Hivi ni viwanja vitupu. Wapeni watu wauzieni wajenge. Tuvipime, wajenge viwanja, manyumba yajengwe hapa. Msikatae, uzeni. Lakini msiuze kiholela. Wapeni watu wajenge viwanja, lakini serikali ya kijiji, serikali, mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, pimeni viwanja. Wananchi wasiporwe maeneo kiholela. Yapandishwe thamani, tunge heka riso kulinja heka velinga. Ha? Si milioni mwena. Lakini ikiwa ni kiwanja 20 kwa 20, yani ni mtu kurendea manyumba nyoyo milioni peke yake, kage kiwanja kasa 20 kwa 20 milioni. Kwa hiyo kwenye kiwanja kimoja vinatoka viwanja 8 vya milioni milioni. Eka moja milioni 8. Ndio maana ya kupandisha thamani. Kwani faida ya kuwa na makao makuu ya wilaya ni nini? Si maeneo yetu kupata thamani, maeneo yetu kuongezeka thamani, bei ya ardhi yetu kuongezeka. Ndio maana yake. Sisi tusiwe wasindikizaji wa fursa, sisi tufaidike na hizi fursa zinazokuja. Madamila oye. Alafu aja ne wintu ele mwete. Gina wasi angina washingiki olina muno chaguzi witawe wa CCM. Nenda ale nene wele mapongeze wangu ndile ndiwo hewa. Nataka niwapongeze bwana. Na walioko huku wote wasimame tu walipo.
Viongozi wote
Msimame tu hapo mlipo viongozi.